وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب.
أدعو الإملاء باسم الذات العليا مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولاه، وأثني بحمد موارده سائغة هنية منقطعا من الشكر الجميل مطايا، وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجبال، وإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم حق الكريم بعرض جميل الصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما
TV tupo katika maulidi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo leo ni uzinduzi katika mkoa wa Mwanza, na kama mnaona mmeshirikisha waumini mbalimbali. Tambulisha majina yako alafu tuambie maulidi hii inazungumziaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Mwarabu Muhammad Saidi Royal Ashjar wal Athmari. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa mwaka mwingine wa kusherehekea mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiufupi, Maulidi tunasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuadhimisha yale yote aliyokuja nayo na kwa kuadhimisha yote aliyokuja nayo ikiwa ni katika mafundisho yake. Lakini vile vile napenda kumwombea dua Sheikh Muhammad Said Ruya al-Ashjar wal Athmari, na Mwenyezi Mungu azidi kumtia nguvu ili aendelee katika maandalizi, ili aendelee kuandaa maandalizi haya ya Maulid kwa kila mwaka inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa Waislamu unawaambiaje?
Kwa Waislamu napenda kutoa rai kwa Waislamu wote, hiyo ikiwa ni wanaume kwa wanawake dunia nzima, kwamba mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muhimu kuyasherehekea katika mwaka, kwa sababu bwana huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyetuletea dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo napenda kutoa rai kwa wanaume kwa wanawake wa Kiislamu wote dunia nzima kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukran sana.
Asante.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Maulidi haya unayazungumziaje wewe kama muumini wa Kiislamu?
Kwanza tunasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia maulidi haya kwetu sisi ni fursa ya kujifunza yale mengi ambayo alikuwa akiyaishi Mtume, akiyapenda Mtume, akiyafurahikia Mtume, na kwa jamii inatakiwa kujifunza kwa yale yote ambayo alikuwa akiyatamani Mtume yaishi maisha yote ya Kiislamu.
Na kwa wale ambao hawaishi kufuata menendo ya Mtume, wewe kama Muislamu unawaambiaje?
Kwanza mimi napenda kuwaomba warudi kuishi katika zile taratibu na tamaduni za Kiislamu na tamaduni ambazo alikuwa anaishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili siku ya mwisho tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa yeye Muhammad ndio kiongozi wetu sisi umma wake, na ambao ndio umma bora kuliko umma zote zilizopita. Sisi ndio umma bora kwake.
Shukran sana.
Asante sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naomba tukufahamu kwa majina yako na unawaambiaje Waislamu hususan vijana?
Kwa jina anaitwa Hassan Hussein Mambosasa, natokea ofisi ya Royal Ashjari wal Athmar Herbal Clinic. Siku ya leo ni siku tukufu, siku ambayo tunakumbuka kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa kazi kubwa alizokuzifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa duniani ni kuhakikisha watu wanaishi katika maisha ya kuamuliana, kuambiliana, kusameheana na kupendana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatanguliza vijana kwa kila hali. Ukiangalia wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab, wakati Sayyidina Abubakar Siddiq, wakati Sayyidina Ali, wakati Sayyidina Uthman bin Affan, mzee wao alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakuna jambo analoweza kulifanya kijana peke yake bila kusimamiwa. Lakini haya yote tunatoa wapi? Ni tunakopi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo kiigizo chetu sisi.
Kwa vijana unatoa wito gani sasa kwa vijana wenzake juu ya kuishi kwa mwenendo ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Wito wangu kwa vijana, tuipende dini, kwa sababu kijana anayo thamani yake na heshima kubwa ndani ya dini. Ibada anayoifanya kijana ni tofauti na ibada anayoipenda mzee. Kwa kijana bado ni rasilimali kubwa katika dini, kijana bado ni tegemezi, kijana bado ni nguzo muhimu katika dini. Kijana bora, kijana wa kisasa, kijana wa mjini ni yule ambaye kajibidisha katika ibada.
Shukran sana.
Shukran pia.
Sheikh, salamu alaikum.
Wa salamu Allah.
Kaifa hali?
Alhamdulillah, vipi hali?
Naomba tufahamu kwa majina yako alafu utuambie maulidi haya kwa upande wako wewe unayazungumziaje?
Naam, kwa majina anaitwa Abubakar Ruya al-Ashjar al-Athmar. Dhana kubwa ya Maulid tunayoyafanya hapa ni kunadi na kuzitangaza sera alizokuja nazo bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umma huu.
Ndio. Na labda kwa muhamasa ya Waislamu kwenye kuhudhuria maulidi ikoje?
Walilahi alhamdu, hamasa ni kubwa, Waislamu wanaitikia kwa kumpenda mtume wao, kama hivi tunavyoona umma umejaa hapa, si bali kitu chochote zaidi ya kumpenda mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa wale ambao hawapendi kuhudhuria kwa kusoma kisomo cha maulidi, Wewe kama kijana unawaambiaje?
Mi napenda kutoa rai, mazazi ya Bwana Mtume Muhammad S.A.W iwe ni chombo cha kutuunganisha sisi kama Waislamu na sio chombo cha kutufarakanisha.
Na kwa Waislamu ambao hawaishi kwa kufuata mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unawaambiaje hususan hasa vijana kulingana na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo?
Naam, vijana wa Kiislamu tunarudia na kupenda kuwaasa pia kwa namna moja ama nyingine kujibidisha katika ibada. Ibada ndiyo kila kitu katika dunia hii tulionayo.
Shukran sana.
Ahsante.
Na
Shughuli hii ni ya maulidi, lengo lake ni kuzindua msimu wa maulidi. Yaani baada ya maulidi hii maana yake jamvi lime, yani Sheikh Muhammad Said Ruya al-Ashjar wal Aqmar amechukua dhamana kwamba yeye atakuwa ndio anatandika jamvi la watu kuanza kumsherehekea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amechukua taklifu hii kwa muda mrefu. Kwa tumwombee Mungu, Mungu aendelee kumhifadhi, Mungu amlinde, na haya anayoyafanya Mungu yaweke katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Mungu amjalie kheri yeye na familia yake, watoto wake, ahali zake, na kama alivyosema Sheikh Adam Ramadhani Ndaki Abu Jadawi kwamba kwa baraka ya swala hizi za Mtume iwe sababu ya kila anachokifanya katika shughuli zake za tiba, basi kiwe makabuli au kiwe kabuli. Kachukua dhamana hiyo Sheikh Muhammad. Kwa hiyo maulidi haya lengo lake ni kufungua jamvi la kuanza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jamani, jamvi limefunguliwa leo kwa taasisi zote, kwa misikiti yote. Sasa kulikuwa na wiki toka mwezi mosi mfungo 6, tumekuwa na wiki ya maulidi ya Mtume, ya tumeita wiki ya Nabii Muhammad. Na katika nchi zetu za Afrika na dunia, maana tu wa kweli, Afrika na dunia ni nchi chache duniani, ni nchi chache duniani zina holiday, zimeweka kuna siku maalum ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache duniani siku ile ya kuadhimishwa Mtume kazaliwa, mchana wake hakuna anayekwenda kazini, mchana wake hakuna anayekwenda magereza, hakuna anayekwenda hospitali, labda yake ni muhimu hospitali, sokoni, lakini mahakama zimefungwa siku hiyo. Ukienda kwa mkuu wa mkoa wafanyikazi, kwa mkuu wa wilaya wafanyikazi, yaani nini, kuna nini leo? Leo ni Maulid Day Tanzania. Sasa hivi ukipita mitaa yote imefungwa kijani. Sasa kuna watu wengine hapo wataingiza nguo ya Yanga, nguo ya Simba, oshe kijani si hatuwezi kufunga. Sasa jamani, kijani ndio launi hadhara, rangi ya Mtume. Hatusemi kwamba Simba haimo, kwa sababu hata Mtume wanasema launuhu kana abyad, tena mushrabu bihumra, rangi yake ilikuwa nyeupe lakini imechanganyika na wekundu. Tena anasema yatalaalau wajhuhu talaalau alqamar. Kwa ule mchanganyiko wa wekundu imefanya uso wa Mtume una metameta kama metometo wa mwezi. Lakini hatuwezi kuacha kutambua launu hadra, rangi ya kijani ambayo ni launu fil janna, ni rangi peponi.
jijini Mwanza, endelea kufuatilia Global TV. Mimi naitwa Idi Mumba.